Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu wale mnatufuatilia kwenye akaunti za Maajabu 18, tumekuwa kimya kwa muda mrefu, lakini tulikuwa tunafanya research kama kawaida yetu, na sisi tunaamini katika elimu, hatuamini katika ujinga, kama ambavyo Mwenyezi Mungu amesema, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, hivi wanalingana wanaojua na wasiojua? Lakini pia Mungu anasema kwenye Injili kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Haya ni maneno ambayo ni ya Mungu. Kwa hiyo maarifa ndo kila kitu, muda ndo kila kitu. Leo tunazungumzia kuhusu muda. Kila siku jua kuna saa moja ambayo kwako ni muhimu sana kwa kila unachokihitaji. Aidha ni kwa watu, aidha ni wewe mwenyewe, aidha ni kwa Mola wako. Ni muhimu sana kuweza kujua. Tufuatilie ili upate faida. Ni muhimu sana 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 jua muda wako kwa kila siku. Kwa hiyo ukijua itakusaidia na utaona tofauti kubwa sana. Sisi hatuongei vitu vya kubahatisha. Tunaongea vitu ambavyo tumevifanyia utafiti. Ndio maana tunaweza tukajua jina lako na tukakueleza una changamoto gani ambayo inakusumbua. Haya ni maarifa na sio ushirikina. Kwa hiyo zingatia sana umuhimu wa kujua na kuwa na maarifa, umuhimu wa muda kwenye maisha yako. Kuna vitu ambavyo ukiwa kijana ni lazima uvifanye na kuna vitu ukiwa mtu mzima ni lazima uvifanye. Kwa hiyo ukimiss kimoja katika hivyo utashuhudia mateso na utalaumu kila mtu. Lakini jua pia muda ambao unaweza uka apply kazi, jua muda ambao unaweza ukampigia mtu unayemdai, jua muda ambao unahitaji mtu akukubali, jua muda ambao unaweza ukafuatilia jambo lako na likawa jepesi. Ni muda na sio vitu vingine. Kuna vitu vingi ambavyo jamani tunapata shida kwa sababu hatuna maarifa. Hili ndio tatizo. Sisi tunajua haya ni mambo ambayo ni ya kielimu na mambo yote ya kielimu yanakuwa yamejificha. Kwa hiyo zingatia sana, tufuatilie kwenye akaunti zetu uweze kujua jina lako. Tupigie simu ama njoo ofisini ujue jina lako na ni muda gani ambao utakufaa kwako. Ni muhimu sana, utaona tofauti, hautoamini. Utakuja kutueleza pengine sisi ni wachawi, maanake ndio maneno ya jamii zetu, pale ambapo unakuja kuona vitu sio vya kawaida. Sasa yule bwana mchawi kabisa, sijui alijuaje? Hapana, ni elimu. Ndio maana watu wanatengeneza ndege, wanatengeneza vitu vingi ambavyo kwa akili ya kawaida inasema hapana, hiki kitu pengine hakiwezekani, lakini kinawezekana. Ndio maisha na ndio elimu. Haya ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu ametupa. Kwa hiyo tukiyatumia vizuri yatatusaidia. Kwa leo tuishie hapo. Endelea kutufuatilia kwenye mwendelezo wetu wa kutoa elimu. Kwa hiyo kwa sasa hivi itakuwa kwa kila wiki tunatoa elimu ambayo itawasaidia watu. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.